Niseme tu kwamba kubwa kabisa kutoka huku kusini mwa Tanzania katika mkoa wa Lindi ni kwamba baada ya mchezo wetu wa jana dhidi ya timu ya Ndanda ambao tumeucheza huko Mtwara na kupata matokeo ya kufungana bao 1-1. Baada ya mchezo ule jana tuliweza kurejea Lindi ambapo tumeweka kambi ya muda hapa kwa ajili ya kujiandaa tena na mchezo mwingine dhidi ya Namungo. Lakini jioni ya leo ni kwamba tumemaliza mazoezi ya jioni ya recovering baada ya mechi ya jana katika uwanja wa Ilulu hapa Lindi. Tunashukuru ni kwamba tumepata support kubwa ya mashabiki wa soka ambao wanakuja uwanjani kushuhudia Azam Football Club ikifanya mazoezi. Niliwaambia siku za nyuma kwamba Azam tuliweza kucheza mashindano ya kimataifa baada ya kufanya vizuri kwenye mashindano ya FA katika uwanja wa Ilulu kwenye fainali dhidi ya Lipuli. Kwa hiyo tumekuja tena kuweka kambi ndogo hapa ili ndugu zetu wa Lindi nao waendelee kusupport Azam Football Club na kuona nia kwao kwa maana ya kuja hapa na kuwa nao kwa kipindi chote hichi. Lakini tutaendelea na mazoezi ya hapa Lindi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wetu wa Jumamosi dhidi ya Namungo. Ni mchezo mgumu na ni mchezo wa ushindani, lakini so far so good. Wachezaji wote ambao tuko nao hapa hatuna majeruhi hata mmoja na wote wazima. Tuko tayari kwenda sasa Namungo kucheza na wenzetu huko kwao Ruangwa, lakini tumeambiwa kwamba hali ya barabara si nzuri sana ya Ruangwa, kilomita chache kuingia huko ni kwamba ile barabara ambayo haina lami imeharibika sana, lakini gari zinaenda kwa kutumia muda mrefu, lakini zinakwenda. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuko tayari kwa vita vyote, tutapambana humo kwenye barabara, tutapambana uwanjani kama Azam Football Club. Lengo kuu ni moja tu, ni kwamba tuende tucheze na tupate matokeo yaliyokuwa bora uwanjani. Hapa Lindi kila kitu kinakwenda vizuri, lakini leo kumeashiria mawingu. Mawingu haya inaonekana usiku mvua itanyesha. Kama mvua itanyesha usiku, maana yake athari za barabara ambako tunapokwenda huko Ruangwa ina maana zitakuwa kubwa zaidi. Tunaomba Mungu inshallah mvua inyeshe, lakini isinyeshe mvua kubwa sana ambayo itaharibu miundombinu ya barabara.